Naitwa Dr. Mustafa Rajab Shaban, Shekhe wa mkoa wa Dodoma, mwenyekiti wa viongozi wa dini mbalimbali mkoa wa Dodoma, lakini ni khalifa wa Tariqatul Qadiria Arrahmania Idrisia Taifa.
Japo kwa ufupi tueleze hali ya kidini katika mkoa huu wa Dodoma.
Walillahi alhamdu, hali ya kidini na harakati za kidini na nafasi ya dini, na hasa tukizungumzia dini ya Uislamu,
Ndio. Ndio.
hali yake ni nzuri, nafasi yake ni kubwa na harakati zake ni endelevu kila uchwapo.
Ndio.
Naam.
Amani ikoje katika mkoa huu wa Dodoma?
Amani katika mkoa wa Dodoma ni nzuri na ni iko sehemu kubwa sana.
Ndio.
Isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu amekiumba pea mbili.
Ndio.
Mwenyezi Mungu ameumba moto akaumba pepo.
Ndio.
Moto awatie waasi wake na pepo awatie watii wake.
Ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba mbingu na akaumba ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba mwanaume akamuumba mwanamke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia vile vile ameumba elimu na kuna elimu na ujinga. Kwa hivyo kuwepo na amani sehemu kubwa haimaanishi kwamba uvunjifu au viashiria havitokuwepo. Viashiria vipo, lakini ni vidogo mno. Ni wale sehemu ya vijana wetu ambao ni vibaka tu wanataka kutumia nafasi ya kipindi hiki cha uchaguzi kuhamasisha fujo ili waingie kukwapura na kuiba bidhaa za watu au maduka ya watu au kuharibu miundombinu wapate nafasi za kuiba. Hii ndo falsafa yake imekaa namna hiyo. Lakini hakuna vurugu, hakuna fujo, hakuna maandamano, hakuna chochote. Hawa ni vibaka ambao siku zote wanateka advantage vipindi kama hivi. Sehemu yoyote ambao wakiashiria kwamba kuna kafujo, wao ndo wanapata nafasi ya kuiba. Lakini kwa Dodoma yetu alhamdulillah, tunashukuru iko njema. Dodoma iko salama, utulivu upo wa kutosha kabisa, na vyombo vya ulinzi na usalama tayari viko active kabisa, vinafanya kazi yao nzuri kutawanya wale vijana wote wenye nia mbaya ambao wanataka wao kuhamasisha, lakini lengo lao ni kuiba au kuwaibia wananchi katika zile shughuli zao. Kwa hivyo vyombo vya ulinzi na usalama viko vizuri na vimetanda kila kona, na vyenyewe havina tabu na raia. Raia kwao wale wote raia wema hawana tabu na vyombo vya ulinzi na usalama. Vyombo vya ulinzi na usalama viko dhidi ya wale raia wabaya wenye viashiria vya uvunjifu wa amani na utulivu. Kwa hiyo vyombo vya ulinzi na usalama viko tayari kuwawajibisha na viko tayari kuhakikisha vinawadhibiti. Na mpaka sasa vijana baadhi yao wa bodaboda sana, na kama tunajua ni vijana waliojikatia tamaa ya maisha, hawataki kujishughulisha, hawataki nini. Wengine hutumia bodaboda si kwa ajili ya kujitafutia riziki, bali hutumia hizo bodaboda zao kwa ajili ya kufanya uhalifu. Kwa hiyo tunawahusia ndugu zetu, tunawahusia vijana wetu na wengine wote wanaohamasisha vijana wetu hawa baadhi yao ya bodaboda kwamba wafanye ghasia hizi na zile, basi tunawaambia waache. Mzazi zungumza na kijana wako, mama zungumza na mwanao, kwa sababu watakaopata tabu ni yeye atakapovunjwa miguu, atakapofanyiwa jambo la aina yoyote ambalo sio zuri, atakao hospitali yeye, huduma ya afya na nini na mambo kama haya. Kwa hiyo ni vyema wakatulia nyumbani au wakawa wanatumia vyombo vyao vya usafiri kuwa kama ilivyo kawaida kuwasafirisha wale wenye uhitaji na vyombo hivyo. Wasishiriki kabisa na magenge, vikundi ambavyo vitakuwa sio vizuri. Naam.
Kabla ya kusema kwa heri, nasaha zako ni zipi kwa umma ambao unakusikiliza hivi sasa? Japo kwa ufupi wapatie nasaha kuhusiana na faida ya amani na athari za uvunjifu wa amani.
Faida ya amani, kwanza, dini yetu ya Kiislamu ni dini ya amani na utulivu, na amani ni ibada. Amani ni sehemu ya imani. Kwa hiyo ukidumisha amani umedumisha imani, ukivunja amani umevunja imani. Tunakumbuka hata dua ya Nabii Ibrahimu pale Maka, alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi jaal hadha baladan amina, e Mwenyezi Mungu jalia nchi hii iwe na amani, warzuq ahlahu min athamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir, na uwaruzuku watu wake riziki ya chakula, vyakula, matunda katika wale waliomwamini Mwenyezi Mungu miongoni mwao na wakaiamini siku ya mwisho. Kwa hiyo hapa katika aya hii na dua ya Nabii Ibrahim inathibitisha kwamba amani ndio kila kitu, au amani kwanza kabla ya jambo lingine lolote. Na tumeona kwamba jambo la amani hapa ni mukaddam, limetangulizwa kuliko jambo la riziki. Kwa maana bila ya amani hakuna riziki, bila ya amani hakuna kuabudu, bila ya amani hakuna kutafuta riziki, bila ya amani hakuna matibabu, bila ya amani hakuna kuuza na kununua. Kwa hiyo amani kwanza. Kwa hiyo Uislamu wetu ni dini ya amani, ndio maana yetu al-Islam, manake Uislamu ni dini ya amani. Hata maamkizi yetu tunapoamkiana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ni dua ya kuombeana amani, na yule anayeitikia naye anasema wa alaikumu salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, narudisha na juu yako au juu yenu ishuke amani na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Lakini pia vile vile assalam ismu min asmaillah, amani ni jina miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu anaitwa assalam, kwa maana ni amani, lakini ni ismun min asmail janna, majina miongoni mwa majina ya peponi. Pepo inaitwa Darus Salam. Lakini wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema Allahu yad'u ila daris salam, Mwenyezi Mungu anakulinganieni njia ya amani au nyumba ya amani, kwa maana ni nini? Pepo. Lakini tunakuta kwamba amani ni miongoni mwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika surati Yasini, salamun qaula min rabbir rahim, amani ni kauli, ni neno linalotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyekuwa mpole. Kwa hiyo hata maneno ya mitume siku hiyo kuwaombea umati wao siku hiyo poponi itakuwa neno ni amani, amani. Watakayomuomba Mwenyezi Mungu kumwambia Allahumma sallim sallim, e Mwenyezi Mungu amani kwanza, amani kwanza. Kwa hiyo swala la amani ni swala mtambuka, sio swala la kwamba mtu akizungumzia amani inaonekana huyu atakuwa mdau wa chama fulani au mdau wa rais fulani au mdau wa kundi fulani. Hapana, swala la amani ni swala ambalo ametuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kwamba yeye mwenyewe anaitwa pia amani, na Mwenyezi Mungu anapenda amani, na sisi na hata maamkizi ya watu wa peponi siku hiyo peponi watakapokutana na Mwenyezi Mungu itakuwa ni swala la amani. Tahiyatuhum yauma yalqaunahu salam, maamkizi yao siku watakapokutana na Allah siku hiyo itakuwa ni salamu alaikum wa alaikum, manake amani, amani, amani. Kwa hivyo kulizungumzia swala la imani na amani ni swala mtambuka sana, na al-imanu wal amni ni juz'u la yatajaza, yani imani na amani ni vitu viwili ambavyo huwezi kuvitenganisha. Naam.
Kabla ya kusema kwa heri, je, una chochote cha kuongezea?
Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusubiri kile tulichokifanya katika uchaguzi wetu, katika kupiga kura kwetu. Alhamdulillah, serikali imetutaka tujitokeze kwenda kupiga kura kwa sababu ni haki yetu ya msingi kupiga kura, lakini pia vile vile tumetekeleza alhamdulillah swala la kudumisha amani na utulivu, alhamdulillah tumelitekeleza na tunaendelea kulitekeleza na tunaendelea kuliamrisha. Kwa hiyo kilichobakia ni kuachia tume huru ya uchaguzi sasa iendelee kufanya kazi yake, kwa sababu yenyewe ndio ina mamlaka, sisi hatuna mamlaka yote. Itakapotutangazia huyu ndio kiongozi, basi sisi samina wa atana, tumesikia na tumetii, tutamfuata kiongozi huyo.
Na itakapotangazia kwamba chama fulani ndo kimeshinda, basi sisi letu samina wa atana, tutasikia na kutii na tutafata lile ambalo Tume Huru ya Uchaguzi ambayo itakuwa imetutangazia. Asante sana.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.